Alfajiri imefika, anga inang'aa, mvua inaanza katika, ghafla tumbo la njaa. Ah, naweka sauti kwa spika, nipate umbea wada mara
Kwa mara ya kwanza watoto wa kike wamejitolea kuangazia masuala ambayo vyombo vya habari vimetupilia mbali, magazeti yametupilia mbali na pia katika mitandao vimeweza kutupiliwa mbali. Hujambo na karibu mpendwa mtazamaji popote ulipo. Jina langu ni WinnyMandy, mpiga picha wangu Tiffany Kanyumbani. Niliposimama hapa hivi basi utaangalia ni maeneo fulani upande wa Meru County ambapo panajulikana kama Shauri Yako au kipenda Ghetto. Ni maeneo ukiangazia kwamba ni maisha tu ya binadamu wa kawaida, maskini wa kawaida, lakini maskini tu kihela, ila tu ni tajiri kimawazo. Waswahili wanasema mnyonge hana joshi, na akipata joshi basi ni kupenda kwake Mwenyezi Mungu. Na pia mnyonge hana haki, na akipata haki basi labda mwenye nguvu kakubali. Nikiangazia hapa hivi maudhui sio mazuri, ukosefu wa ajira haupo. Nikiangalia naona tu ni maisha mbali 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 mbali, lakini tu pia kuna historia mbalimbali ambazo ziko hapa ndani. Nimeweza kutangamana na baadhi ya wenyewe na nikakuja kupata kwamba kuna stories ziko hapa ndani. Unapata kwamba kuna waliokuwa na elimu, kuna waliokuwa basi na kazi, ajira ama kazi, lakini stories ziko hapa ndani. Unapata kwamba kuna waliokuwa na elimu, kuna waliokuwa basi na kazi, ajira ama kazi, lakini mpaka wa leo hii hawana ajira. Leo hii nilikuwa nimetembea, nilikuwa basi na appointment. Nilikuwa na appointment na daktari, lakini kwa bahati mbaya au nzuri ni siku ya Ijumaa, na katika soko la Gakoromone pale unapata kuna siku ya soko, kwa hivyo hatujaweza kupata daktari. Hii ni kumaanisha tumeweza basi kuhairisha video yetu hadi wakati mwingine, lakini nakwambieje, ghetto kuna wasomi. Ghetto sio ya wanabangi tu, ghetto sio ya watu wawezi, ghetto sio ya watu tu ya wahalifu, lakini ghetto ina wasomi, ghetto ina historia mbalimbali. Ni historia ambazo nitakuja basi kuziangalia ikiwa ni katika hashtag KilioChaMnyonge. Basi itakuwa ni simulizi umeletewa nami WinnyMandy pamoja na mpiga picha kama nilivyosema tu Tiffany Kanyumbani, watoto wa kike ambao tumejitolea kuja kuangalia maisha mbalimbali ambayo yanaendelea hapa ghetto. Stay tuned.
ndo mpaji, matatizo matatizo yatakwisha.